Na mwenyekiti wa chama cha wakulima Tanzania Said Soud Said, Mahakama Kuu imeshatoa hukumu inayotaka Cyprian Musiba aliyekuwa akijinasibu kama mwanaharakati huru amlipe Bernard Membe kwa madai ya kumchafua, kumharibia heshima yake na kumdhalilisha mbele ya jamii. Kiasi cha shilingi bilioni 9.9 anatakiwa kumlipa Bernard Membe. Maoni yako yakoje?
Mimi maoni yangu pamoja na maoni ya chama changu, nafikiria ni kwamba niungane mkono na Bernard Membe alipwe fidia ya matusi yaliyodhalilishwa, kwa sababu katika taifa hili kila mtu ana haki na ana uhuru kwa kwamba yeye ni raia mwema katika nchi hii. Sasa akitokea mtu ambaye haheshimu uhuru wa mtu, basi maana yake ni kwamba mtu huyo analazimika kufikishwa katika vyombo vya sheria na hatimaye mahakama iweze kutoa hukumu, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko tayari kudhalilishwa. Sasa kimsingi ni kwamba Musiba alijisahau kwamba hii nchi ina sheria na sheria wakati wote ni msumeno. Haiwezekani kwamba yeye engetukanwa kwamba labda engeridhika, lakini kwa sababu tu ametukana watu, tena watu ambao hawastahili kutukanwa wala kupewa majina maovu, basi ni lazima aheshimu sheria kwa kulipishwa na hatimaye kuwa fundisho kwa raia wengine wa Tanzania au raia wengine wa kigeni wanaoishi Tanzania. Kwa sababu ndugu mtangazaji, hili suala la kujenga hoja ya kumdhalilisha kiongozi au kumdhalilisha mtu tu wa kawaida, jambo hili ni baya sana katika taifa la Watanzania, kwa sababu sisi sote tunaishi kama jamii moja, kama ndugu moja, tunaojenga nyumba moja na tunaishi katika taifa moja. Sasa Tanzania haina sifa hiyo za kuchafuana. Mimi naomba iwe fundisho kwa mtu huyu, na kwa kweli nadhani ikiwa mali zake zitakuwa confiscated, kuuzwa na kulipa fidia kwa Bernard Membe, basi wengine watakuwa ni fundisho kwao.
Askofu wa kanisa la Moravian Emalusi Mwamakula amemwandikia barua waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe akimsihi kwamba amsamehe Musiba kwa sababu kinachoonekana kwamba hana mali zitakazoweza kufikisha kiasi hicho. Pia AFP, mnaonaje ushauri huu wa Askofu Mwamakula na msimamo wa Bernard Membe ambaye anasema imma faima anachotaka ni fidia?
Bwana Askofu kwa kweli ni vizuri akaangalia kwamba katika dunia hii kuna makuhani. Kwa vyovyote vile hawawezi kusikia jambo lolote lile isipokuwa ni kuendeleza ukuhani wao kwa kudhalilisha wenzao. Sasa pamoja na uwezo aliopewa wa kuwaombea watu, kufuta madhambi na mambo mengine, lakini pia jambo hili lilipokuwa likitokea ndani ya Tanzania, yeye alikuwa analisikia au analiona, lakini hakukuwa na karipio la aina yoyote alilolitoa kwa mtenda kosa. Sasa inakuwaje leo yeye asimame katika mazingira ya kumtaka aliyekoswa asamehe, jambo ambalo kwa kweli si sahihi, kwa sababu kila mtu anahitaji kuheshimiwa utu wake.
Mwisho, kabla sijakuacha, kumekuwa na tabia na hususan katika mitandao ya kijamii watu hukurupuka tu wakajirekodi au kuandika masuala mbalimbali ambayo huwachafua baadhi ya watu na huandika hivyo wakiwa hawana ushahidi, hawana ithibati na hawana vielelezo vyovyote. Kwa niaba ya chama chako, pengine nini wito au usia kwa jamii ya Kitanzania?
Wito wangu ni kwamba jeshi la polisi lifanye kazi ya kutafuta watu wa aina hii, hasa mtu ambaye anaingia kwenye mtandao akaandika au akachafua jina la mtu au heshima ya mtu pasi na ushahidi. Ni jambo la kuwa polisi waingilie kati, kwa sababu wao ndio walio na uwezo wa kutunza amani ya nchi hii. Sasa leo wakiona mambo kama haya yanajitokeza ya kudhalilishwa viongozi wa nchi au kuandikiwa ripoti ambazo sizo, mara mtu anaandikiwa taarifa kwamba lazima ajiuzulu au ameshajiuzulu. Kitu kama hichi kinasikitisha kwa kweli. Yaani unapoangalia mitandao inachafua moyo na inamfanya Mtanzania aliye na umakini aone kwamba hana haja ya kupoteza muda wake kuangalia mitandao ya kijamii, kwa sababu hakuna kinachoandikwa cha maana wala hakuna kilichokuwa kinaelezewa kwa faida ya Watanzania. Zaidi ni mtu kujifurahisha na kuchafua heshima ya watu wengine. Kwa hiyo mimi nadhani jeshi la polisi lichukue hatua za aina hii kuweza kuwadhibiti watu kama hawa, na hatimaye pale wanapowapata basi washtakiwe katika makosa ya kuonekana ndani ya mitandao kwamba wamefikishwa mahakamani, wamekosa dhamana na hatimaye wamepewa adhabu ambayo Watanzania wengine watakuwa ni fundisho kwao.
Nakushukuru sana Sudi.
Asante sana mheshimiwa. Asante.
Imeingia mjini na inapatikana katika ujazo tofauti, ujazo wa kilo 15, kilo 10, kilo 5, kilo 3, kilo 1, gramu 500, gramu 350 na gramu 180. Sabuni ya Nadhif inatakatisha na kung'arisha nguo zako na kuziacha kuwa na harufu mzuri. Inapatikana madukani kote Unguja na Pemba.
Wasiliana nasi kupitia simu nambari 0774 11 11 16.